Wasalamu alaikum jamii, tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambao tumeweza kumtembelea tena Mkombozi Mohamed Manyota katika vipindi vyake vilivyopita. Kama mliona utangulizi wa kwanza, alikuwa ametangulia kwa kutafasiri mipira na nyenendo za mwaka, lakini leo yuko kwa ajili ya kuweza kutambulisha herufi zenye nguvu kwenye mwaka 2024, yani mwaka huo ujao herufi zake zitakuwa na nguvu zitakuwa ni ngapi? Kwa hiyo tunamkaribisha katika kipindi hichi muweze kukitizama na muweze kusikiliza vema, ujue herufi zinazobadilisha mwaka, herufi zinazoendelesha mwaka, ili mambo yako yawe mazuri ni herufi gani, ufanye nini upate kuelewa vizuri. Karibu, karibu Mkombozi Mohamed Manyota ili uendelee na kipindi chako.
Haya, jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota. Mimi ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika. Leo nataka kukuleteni mada inayosema jua herufi zitakazokuwa na nguvu mwaka 2024. Jua herufi zitakazokuwa na nguvu mwaka 2024. Sasa kama tulivyosema, 2024 inaongozwa na sayari inayoitwa Pluto. Na Pluto yenyewe ndio sayari iliyokuwa mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote ile. Yaani kutoka dunia mpaka kuikuta Pluto ni maili bilioni 8. Kutoka dunia mpaka kukuta Pluto ni maili bilioni 8. Na ukitaka kujua ushahidi wa hilo, ndio maana unaona hata watu duniani wako idadi yao ni bilioni 8. Maana yake ni nini? Maana yake sisi tuna asili ya Pluto. Sasa nataka nikwambieni sasa ni herufi gani ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024? Herufi gani ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024? Herufi ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024 ni hizo nilizokuchorea hapo. Hapo herufi zenye nguvu 2024. Herufi zenye nguvu mwaka 2024 ni hizo. Herufi ambayo itakuwa ina nguvu, mtu atakaoanza na jina linaloanza na herufi B. Herufi B, huyu atakuwa na nguvu sana mwaka 2024. Hizi herufi E, M, B. Hizi watu hawa wanaoanza na majina haya watakuwa na nguvu sana 2024. Lakini ili wafanikiwe mwaka huu 2024 ni lazima waache kazi zao wanazofanya sasa. Lazima waache kazi zao. Huyu B na huyu V, B, M, B, hawa watafanikiwa sana mwaka 2024, lakini ni lazima ili wafanikiwe sharti waache kazi zao. Sharti mtu abadilishe kazi, sharti au kama ana kazi yake aondoke kwenye kazi yake. Watu waliojiuzuru, watu hawa wenye B, M, B waliojiuzuru nafasi zao, basi ndio watakuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa 2024, lakini sharti abadilishe kazi. Na B, M, B hizi ni herufi za maji, maana Pluto kwenyewe kuna maji mengi sana. Pluto kuna maji mengi sana. Kwa hiyo herufi za maji ndio zitakuwa na nguvu. Watu wenye B, M, B hao watakuwa wana nguvu sana, lakini sharti wabadilishe kazi wanazozifanya, sharti wabadilishe kazi wanazozifanya. Watu wengine ambao watakuwa na nguvu ni herufi H, Q, Z. H, Q, Z. Hawa nao watakuwa wana nguvu 2024. Hawa watakuwa na nguvu 2024. Hii ni herufi ambazo zitakuwa zina nguvu mojawapo. Lakini hawa H, Q, Z ili wafanikiwe ni sharti wapate matatizo. Wakianza mwaka wakiwa wana matatizo matatizo, ujue mwaka huo watakwenda kwenye kufanikiwa. H, Q, Z, watu wanaoanza na majina ya H, Q, Z, hawa ni sharti wapate matatizo. Matatizo gani watapata? Sharti wafiwe hawa sharti watafiwa, hawa au watapoteza kitu, au watapoteza kitu, umeona, au watafungwa au watakamatwa. Hawa sharti vitu hivyo viwakute, lakini vikikukuta vitu hivyo, kama una herufi hizi, vikikukuta vitu hivyo, ujue wewe utafanikiwa mwaka huu. Yaani usiogope changamoto, usiogope changamoto, usiogope matatizo. Ukiwa na H, Q, Z, usiogope matatizo, mwaka huu utapita. Ukiwa na herufi hizo, usiogope matatizo, mwaka huu utapita. Herufi nyingine ni herufi F, O, X. F, O, X. Hizi nazo ni herufi ambazo zitafanikiwa mwaka 2024. Lakini watu wa F, O, X hawa nao sharti waumwe.
Watapata mafanikio mwaka huu, lakini sharti waumwe. Ukiona umeingia kwenye mwaka una ugonjwa ugonjwa, unaumwaumwa au unaumiwa umiwa, au umeibiwa kitu au umepoteza kitu, yaani ukishaona unaingia kwenye mwaka, wewe kama ni F, jina lako inaanza na F O au X, ukiona unaanza mwaka una matatizo matatizo, jua mwaka huo unakwenda kufanikiwa. Jua mwaka huo unakwenda kufanikiwa. Na matatizo hayo ni sharti uumwe, uumiwe, uibiwe, yani sharti vitu hivyo vikukute. Vikikukuta vitu hivyo, jua wewe umefanikiwa mwaka huu 2024. Watu wengine ni herufi P T L, herufi P T L. Sasa hawa ni mseto. Unaona hawa ni mseto. Hawa sharti uje, sharti uje hapa, sharti uje hapa au sharti uje hapa. Watu wenye P, watu wenye P ndio wanafanana na watu wa D. Sharti wajiuzuru nafasi zao, au hata kama hawajiuzuru walishawahi kufukuzwa kazi, umeona, walishawahi kupata matatizo fulani katika shughuli zao za kazi, watafanikiwa. Herufi T, T ili ufanikiwe hasa, T ili ufanikiwe hasa, unafanikiwa katika mambo ya kibiashara sana, katika mambo ya kibiashara T. Lakini ili ufanikiwe sharti utakamatwa, yani hivyo vitu ni lazima vikukute. Sharti utakamatwa, utashtakiwa, lazima vitu hivyo vikukute, au utaumiwa, basi ujue utafanikiwa. Watu wengine ni wana herufi L, herufi L, L, L hii itafanikiwa 2024, lakini huwezi kufanikiwa sharti usingiziwe kitu. Tunaelewana sio hapa? L hafanikiwi huyu 2024, sharti asingiziwe kitu.
Ndio.
Ukiona umesingiziwa kitu, ukiona L wewe umesingiziwa, yani mtu mwenye herufi L akiona akasingiziwa kitu, basi ujue mtu huyo anakwenda kufanikiwa mwaka huu. Sharti kuwa kuna unafiki juu yako, sharti uzuliwe mchawi, sharti utapewa vitu hivyo, mchawi labda, au utazushiwa umbea fulani au unafiki fulani. Ukiona umezushiwa unafiki fulani au umbea fulani au umesingiziwa jambo fulani, basi ujue sharti ukafanikiwe, sharti ukafanikiwe mwaka huu. Kwa hiyo nimekupeni herufi ambazo zitaweza kuwa na nguvu 2024, na herufi hawa B hawa kama tunavyosema, lazima mtu B M B, lazima mtu ajiuzuru nafasi yake ya kazi ndio atapata ukubwa. Lazima mtu ajiuzuru nafasi yake ya kazi ndio atapata ukubwa, au aache kazi yake ya zamani ndio ataweza kufanikiwa 2024. Hawa hapa H Q Z, hawa hapa watafanikiwa, lakini sharti wafiwe. Umeona kama ninavyosema, sharti wafiwe hawa, au sharti wafungwe, sharti wapate matatizo yote. Na wakitaka wafanikiwe sana washirikiane sana na polisi, hawa wakitaka wafanikiwe sana washirikiane sana na polisi. Na hawa hapa kama ninavyosema, sharti hawa, sharti umwe, sharti umwe upate kesi, au umiwe, umeona, au uibiwe. Hawa F O X utafanikiwa sana 2024. Sasa nataka kuambia kule Kongo kuna uchaguzi. Kule Kongo kuna uchaguzi ambao utafanyika tarehe 20 mwezi wa 12. Tarehe 20 mwezi wa 12. Nani atakuwa mshindi pale Kongo? Maana nimepata simu nyingi kutoka Kongo, wananiuliza eti nani atakuwa mshindi wa uchaguzi wa Kongo? Nimepata simu nyingi za hivyo sana na nimezipokea, na hii yote wameona vile nilivyotabiri, nikawaambia kwamba kule Liberia Boakai atamshinda Weah, na ikawa hivyo. Umeona, niliwaambia Boakai atamshinda Weah na ikawa hivyo. Sasa naona watu wengi wamevutiwa. Sasa nataka nikwambie Wakongomani, nifuatilieni nani atakuwa mshindi wa uchaguzi wa Kongo. Pale angalieni tu, angalieni pale pana herufi hizi hapa, pana herufi F,
Nyumba fulani
alafu pana K,
micho kuna nyumba inayofuata Naomi, Naomi
pana T. Herufi hizo. Watu hawa niliokuwekea hapo ndio watu watakuwa wana nguvu, ndio watu watakuwa wana nguvu sana uchaguzi wa Kongo. Mtu atakayekuwa na herufi F, K, T, hawa ndio watakuwa wana nguvu sana pale katika wagombea pale Kongo. Sasa Wakongomani, mkitaka kujua nani atashinda urais huko kwenu, cha kufanya yeye ni jambo dogo sana. F K T, F K T. Hawa watu watatu hawa, watu hawa watatu hawa ndio watakuwa na nguvu sana kwenye uchaguzi. Sasa ukitaka kumjua mshindi wa uchaguzi wa Kongo ni nani, nyie angalieni mtu anaoanza na herufi T. Mtu mwenye herufi T ndio atakuwa mshindi wa uchaguzi pale Kongo. Mtu mwenye herufi T, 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 huyo ndio atakuwa mshindi wa urais pale Kongo. Hawa F K, lakini T, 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 T hii ndio itashinda pale uchaguzi pale Kongo. Kwa hiyo nawaambia Wakongomani, atakayekuwa rais wenu huko Kongo mtu mwenye herufi T. Angalieni F K T, T ndio yenye nguvu, ndio itashinda uchaguzi.
Ni kama vile nilivyowaambia kule Liberia kwamba Boakai atamshinda Weah, na ikawa kweli hivyo. Kwa hiyo nawaambia T, angalieni mwezi wa 12 pale Kongo, angalieni hii T ndio itashinda, T ndio itashinda. Kwa hiyo mimi nimewawekea tu hapo herufi ambazo zenye nguvu, herufi ambazo zenye nguvu mwaka 2024, hizo ndio zitakuwa herufi zenye nguvu. Lakini ukitaka kumjua mshindi pale Kongo, basi lazima T ishinde. FKT, hii T ndio itashinda. Kwa hiyo T ndio itashinda pale Kongo. Mimi baada ya kusema hayo niseme asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lakini tuendelee kufuatilia vipindi vyangu, endeleeni kuvifuatilia vipindi vyangu vingi, nitafundisha mambo mengi na mambo mengi yatakuwa vizuri, na mimi nikitabiri kitu sharti kiwe, kwa sababu sibahatishi.
Wa alaikum salam taala wabarakatuh.
Na yote anayotaka kunitafuta atumie namba yangu hii ya simu 0764 15 9997, 0764 15 9997 au 0713 15 9997 au 0713 15 9997. Nitamshauri vitu vingi, nitamweleza mambo mengi na nitamsaidia mambo mengi zaidi, lakini cha msingi ndio hicho nilichosema. Mimi baada ya kusema hayo niseme asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante ndugu Mohamed kwa utambuzi wako. Nadhani wananchi watakuwa wamekuelewa vizuri na wamejua maana ya herufi zenye nguvu mwaka 2024. Kwa kusema hayo, tunasema asalamu alaikum jamii. Basi tuendeleeni kufuatilia vipindi hivi katika simu hizo, namba za simu hizo alizotaja, tukiendelea na mwendelezo wa vipindi vyake. Asante.